Karibu sana msikilizaji katika sehemu hapa ya pili ya simulizi yetu tamu iitwayo Desire, simulizi ya mapenzi ikiwa na maana ya hamu. Tulipoishia katika sehemu ya kwanza ni pale ambapo mtaalamu Brighton ambaye ni askari mpelelezi alikuwa amejichanganya na kuingia katika misa, yani ibada ya kanisa, ambako alimwona Sister Cecilia, yani mtawa, akiwa anaelekea huko. Na baada ya kuwa pale kanisani, baadaye Sister Cecilia aliomba kwenda kusoma maandiko, na baadaye macho ya Brighton muda wote alikuwa hapo kwa Cecilia ambaye alikuwa ameitwa mbele madhabahuni ili asome maandiko. Aliposhika kitabu na kutaka kusoma, macho yake akagongana na Brighton ambaye alikuwa amekaa nyuma kabisa, akabaki ameduaa na kushindwa kusoma maandiko. Cecilia, mbona umeganda? Soma maandiko. Mjomba wake ambaye ni Father alimnongoneza, na ndipo ambapo mzee huyo alipotupa macho yake kwenye viti vya nyuma kabisa vya waumini na kugongana na macho ya Brighton. Oh, huyo mzee kashaniona tena. Brighton aliongea kimoyomoyo akitazama pembeni kuzoga. Lazima huyo kijana atakuwa ndiye ambaye anayekufanya ushindwe kusoma maandiko, nitamfunza adabu. Mzee huyo akamwambia bintie kwa sauti ya chini. Kilichoendelea msikilizaji, basi ungana nami katika sehemu hii hapa ya pili. Mtunzi wa simulizi ni Elia Gweje, inasimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Unaipata simulizi mpaka mwisho bila kusubiri ndani ya SMX app, lakini unaipata kwa haraka ndani ya Simulizi Mix app. YouTube channel ni Simulizi Mix. WhatsApp ni 0677062012. Twende pamoja kujua nini kilijili katika simulizi hii tamu ya mapenzi iitwayo Desire, yani hamu. Mwanadada yani Sister mtawa Cecilia alishindwa kuendelea kusoma maandiko baada ya kumwona kijana Brighton akiwa yuko kwenye dawati, yani benchi la nyuma kabisa, naye alikuwa ameingia kanisani kuhudhuria ibada, na kumfanya mwanadada huyo mrembo nesi muuguzi akose ujasiri mpaka mjomba wake yani Father Mateo alipokuwa amemshtukia. Cecilia aliposhtukiwa na mjomba wake akaendelea kusoma maandiko hivyo hivyo na ibada ni misa ikaendelea. Muumini mpya Brighton alihakikisha anakaa mpaka mwisho wa ibada hiyo ya lisali moja pekee, na ilipokuwa imeisha aliwahi kutoka na kuelekea nje kwenye pikipiki yake. Waumini walipokuwa wakitawanyika kwenda majumbani, alibaki akiwa anaangazangaza macho yake kumsubiri mtawa Sister Cecilia atoke ili azungumze naye. Akamwona Cecilia anatoka mlangoni na mwanadada huyo pia akamwona Brighton akiwepo kwenye pikipiki yake. Safari wala hakuwa na element kichwani. Macho yao yakatazamana, wote wakatabasamu. Wow, we kaka jamani. Mara akatokea yule mtawa sister mnene sana ambaye naye anaitwa Cecilia. Hakuwa na aibu wewe. Alipomwona Brighton alimfuata mbio mbio. Oh, huyu vipi tena naye? Ai. Brighton alijikuna kichwa akitazama pembeni. Mbona ulinikimbia jamani, au kurudi tena jana? Yaani nimekaa nikakusubiria we, lakini kumbe ulinidanganya. Hamna, nilipata dharura tu kazini. Hii hapa namba yangu, tutawasiliana usiku usiku, sawa? Yaani mchana usipige, haturuhusi kutumia simu. Tunatumia simu ya ofisini, lakini usiku nina simu yangu tu naitumia kiwiziwizi, tutachati eh? Alimpa kijikaratasi ambacho alichokuwa amekikunja kunja kwenye chenye namba zake za simu. Oh, asante sana. Brighton alitikisa kichwa, lakini macho yake yalikuwa hapo kwa mwanadada Cecilia ambaye alikuwa anapita na wenzake wengine wakielekea barabarani ili waondoke kwenda kwenye makazi yao rasmi. Usisahau basi kunitafuta handsome eh? Nitafurahi. Usijali Cecilia, wenzako wako pamoja, wewe unafanya nini hapa? Sauti ilisikika. Mtawa sister huyo mnene aligeuka nyuma na kukutana na Father Matayo, mlezi wao, akiwa amesimama na mtizama. Akashtuka na kutoa macho. Hamna Father, nilikuwa namuelekeza huyu kaka, alikuwa hajui anapoelekea. Sasa nika. Alishikwa na kigumizi. Father akamnyoshea kidole bila kuzungumza, akimtaka aungane na wenzake waondoke kwenda kwenye shughuli nyingine kwenye makazi yao maalum. Cecilia akaondoka haraka haraka na macho ya mzee huyo yakamgeukia kijana Brighton ambaye alitulia kimya akimtazama uso kwa uso, macho kwa macho na kiongozi wa dini. Unachohitaji ni nini kijana? Father, nimekuja kusali tu. Siku nyingi sijasali, sasa leo nikaona kuna misa hapa nikavutiwa nayo na ndipo nikaamua kuja kutafuta kuangusha watumishi wa Mungu, si ndio?
Wasichana waliojitolea kumtumikia Mungu na kuacha mambo yao ya ujana na kuachana na matendo maovu na kuachana na vijana wahuni na mambo yao, bado unatafuta kuangusha. Uone kama unajitafutia laana kijana. Hapana father, haipo namna hiyo nini. Sitaki kukuona tena hapa kanisani. Tafadhali, makanisa yapo mengi, unaweza kwenda kusali kwingine ila sio hapa. Binti yangu amechagua kulitumikia kanisa. Usizani kama naweza kuruhusu kuona watu kama ninyi mkija kumsogelea sogelea. Nitaweka ufadha pembeni na nitakabiliana na yeyote yule atakayethubutu kumsogelea. Father Matayo aliapa akiwa na vitabu vyake, akiwa amefuatana na msaidizi wake mmoja kijana, wakaondoka taratibu, huku msaidizi wake huyo naye akimkazia macho Brighton ambaye alishusha pumzi na kubaki akiwa anajikuna kichwa tu baada ya kupewa onyo. Akawasha pikipiki yake na kuanza kuondoka taratibu, akiingiza kwenye barabara ya rami, na kumbe makazi ya watawa hao hayakuwa mbali, na hapo yalikuwa mita chache tu upande wa pili wa barabara. Ambapo Brighton alipita na pikipiki akitazama pembeni na kuwaona Sister Cecilia na watawa wenzake wakiwa wanaingia getini. Hakusimamisha pikipiki yake, akaendelea na mwendo wa taratibu, na ndipo alipoona gari moja aina ya Toyota Noah jeusi lenye vioo vyeusi tinted likienda getini kwa makazi ya watawa hao. Ghafla akasikia mayowe kutoka kwa watawa hao na kuonyesha kwamba kuna uvamizi. Akasimamisha pikipiki na kutazama tena, akaona wanaume watano waliovalia vitambaa vyeusi, yani kininja, wakiwa na visu, wakiwa wamewakamata watawa. Masista kadhaa wamewatia nguvuni, wanaingia nao ndani ya geti, huku wengine wakikimbilia ndani kujaribu kuokoa maisha yao. Brighton akageuza pikipiki yake na kuizima, kisha akaenda moja kwa moja mpaka kwenye geti kuu la makazi hayo, ambayo alikuta mlinzi wa makazi hayo mwenye sare akiwa amewekwa chini ya ulinzi na jamaa mmoja. Brighton akageukiwa na jamaa mwingine wa pili mwenye bastola ambaye alimnyoshea, akainua mikono juu baada ya kuwekwa chini ya ulinzi na jambazi huyo. Upande mwingine wa simulizi yetu, msikilizaji, ni taarifa ya habari ilikuwa inasomwa. Mpenzi mtazamaji wa televisheni ya taifa, habari ya kushangaza iliyotukuta hivi punde ni kwamba mamilioni ya pesa yameingia kwenye akaunti za vituo vingi vya watoto yatima hapa nchini ambayo haijulikani imetokea wapi, na bado watu wanaendelea kushangazwa na msaada huo kutoka kwa mtu asiyejulikana. Huyo hapa ni mmoja kati ya walezi wa watoto yatima akisimulia mkasa huu ambao ni kama muujiza siku ya leo. Mwandishi wa habari aliongea kwenye kipaza sauti yaani microphone na kumsogelea mwanamume mmoja ambaye alikuwa akijifutafuta machozi. Ni kweli ndugu mwandishi wa habari, tumeshangaa tu muujiza mkubwa umetokea kwenye kituo chetu cha watoto yatima, yani mpaka tunashangaa. Tulikuwa na shida ya vitanda vya kulala watoto wetu tunaowalea pamoja na kutokuwa na chumba cha jiko kwa muda mrefu sana. Tuliomba msaada hapa na pale tukakosa, lakini leo hii tumeshangaa tu pesa milioni 10 zikiingia kwenye akaunti yetu bila hata kutarajia. Fedha ambazo zitatatua shida zetu na kubaki kabisa, yani ni jambo la kushangaza sana ambalo mpaka sasa hivi hatuamini kilichotokea. Mama huyo mmiliki wa kituo cha watoto yatima aliongea huku akiwa anashindwa hata kujizuia kulia. Oh, poleni sana, usilie mama. Vipi wapenzi watazamaji wangetamani kujua pengine ni nani huyo ambaye amewatumia kiasi hicho cha fedha kikubwa sana? Maana sio kituo chenu tu. Tangu asubuhi tumepokea taarifa takriban vituo vya watoto yatima zaidi ya 10 ambavyo navyo vimepokea mamilioni ya pesa, vingine kwa njia ya benki kama ninyi, lakini vingine visivyokuwa na akaunti ya benki vimekuta begi la pesa milangoni. Hebu mfafanulie mpenzi mtazamaji hapa apate kuelewa ni nani huyo ambaye amefanya hayo, maana hata hapa pia tunaendelea na kupokea message za taarifa za vituo vingine mpaka vya kulea wazee, walemavu navyo pia vikiwa vinapokea hela kama ninyi. Ndugu mtangazaji, wala hata hatujui ni nani huyo ambaye alitumia pesa hizo. Hajajiweka wazi. Tumejaribu kuuliza benki, nao pia wapo njia panda. Hajafanikiwa kumjua mpaka sasa hivi mtu huyo aliyekuwa ametuma pesa. Na kabla mwanamume huyo hajamaliza sentensi yake kwenye televisheni ikazimwa kwa mkono wa waziri wa ustawi wa jamii, wanawake na watoto, Mheshimiwa Bi Felista, ambaye alikuwa yuko sebuleni nyumbani kwake akiitazama, na muda huo simu yake ya mkononi kaita, akaipokea na kuweka sikioni. Felista, umefanya nini wewe? Mamilioni ya pesa yamepotea, yamenagawiwa ovyo ovyo tu kwa watu. Sauti ya mwanaume ikamuuliza kwa hasira. Sasa mimi ningefanyaje? Aliyeniteka ndiye amefanya hivyo. Ina maana ulimpa taarifa zote mpaka za akaunti ya benki? Sikuwa nachagua kwa ajili ya usalama wa maisha yangu. Umetukosea sana. Lakini lazima atafute huyo mwanamke anayechezea akili zetu na auawe. Lazima auawe. Mwanaume huyo alisisitiza kwa hasira kweli kweli.
Mwanamama waziri wa Wizara ya Ustawi wa Jamii, Wanawake na Watoto, Mheshimiwa Bi Felista alikata simu na kushusha pumzi ndefu ya wasiwasi wakati akiwa yuko sebuleni kwake baada ya kupigiwa na mmoja kati ya viongozi wenzake, washirika wenzake kwenye mkakati wa ubadhilifu wa pesa za msaada kutoka Jumuiya ya Ulaya EU ambazo zilikuwa zimelengwa kuwafikia watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, kuwasaidia kielimu, ikiwemo kujenga shule kadhaa na mahitaji mengine ya msingi. Lakini wao kama viongozi wenye dhamana wakaamua kuchota mabilioni hayo ya pesa juu kwa juu kabla ya mpango wao kuvurugwa na mwanadada asiyejulikana.
Je, wajua waweza kupata simulizi ki-VIP, yaani bila kusubiria, ndani ya SMix app? Ndiyo, inawezekana. Cha kufanya, ingia sasa hivi pale Play Store, search SMix app, kisha install kwenye simu yako. Baada ya hapo, ingia ndani ya SMix app. Ukifika hapo, chagua simulizi za sauti, kisha chagua simulizi uzipendazo za mapenzi au za kipelelezi au za mapigano na zile za kutisha. Naam, baada ya hapo utaziona simulizi uzipendazo. Sasa unaweza kuzipata kwa bei ndogo kabisa ya rejareja, yani unaanza kulipia zile sehemu unazohitaji na unaendelea kulipia kama unaendelea kuifurahia simulizi, au unaweza ukalipia kwa bei ya jumla. Install SMix app sasa ili kupata simulizi ki-VIP zaidi. Hakuna kusubiri tena.
Upande mwingine, mwanadada Lian alikuwa bafuni kwake akioga, akiwa mtupu anajiandaa. Akafunga bomba la mvua na maji akaanza kumtilikia mwilini mwake, lakini hakushughulika na chochote. Ndio kwanza aliegemea ukuta akiwa anatafakari jambo kwa sekunde kadhaa ambalo lilionekana kumsumbua kichwani, huku television ikiendelea kuzungumza yenyewe sebleni. Tunakushukuru sana wewe mtu ambaye umetupatia pesa na hujasema ni nani na wala hata hujajitokeza tukujue. Tunakushukuru sana kwa msaada wako mkubwa sana kwetu. Wala hatukutegemea kuweza kupata msaada mkubwa wa mamilioni ya pesa kama huu. Mpaka tunashangaa. Popote ulipo, kama unatusikia, tunakuombea Mungu akubariki na kukuepusha na mabaya yote. Ufanikiwe katika mambo yako yote uyatendayo na maadui zako wote washindwe. Maana watoto wetu wamefurahi sana. Ila tunachokuomba usijifiche, jitokeze basi angalau tukuone, tujue kama wewe ni mwanamke au ni mwanaume. Angalau hata tukupe tu mkono wa shukrani. Watoto wetu wakuone wafurahi. Mwanamama mmoja mtawa ni sister mlezi wa kituo kimoja cha watoto yatima aliongea kwa furaha wakati akiwa anahojiwa na waandishi wa habari. Rihanna aliyekuwa bafuni akachukulia mlangoni akitazama televisheni sebleni. Msijali, sio lazima mnione, ila furaha yenu ndo furaha yangu pia. Akatabasamu na kufunga mlango wa bafuni akiacha television ikiendelea kuzungumza yenyewe sebleni. Upande mwingine kwenye nyumba ya watawa, Brighton alijikuta akiwa amenyoshewa bunduki ndogo yani bastora na mmoja kati ya majambazi akizuiliwa asiingie getini. Yana mlinzi wa makazi hayo akiwa amedhibitiwa na watu wawili, huku wenzao watatu wakiwa wameingia ndani kwa ajili ya kukamilisha zoezi la uporaji. Usije ukathubutu kusogea, nitakufumua ubongo kwenye kichwa chako. Alitishwa na jamaa huyo alikuwa amevaa kitambaa cheusi kichwani, yani kilincha kionekanika macho tu. Kwa nini mnavamia kwenye makazi ya watu kama haya yasiyokuwa na jambo lolote lile baya? Au kuna kitu ambacho mnachokihitaji ambacho kina ulazima kuweza kutumia nguvu? Brighton akamuuliza jamaa huyo ambaye aligeuka akamtazama mwenzake ambaye alikuwa amemweka mlinzi chini ya ulinzi. Wote wawili wakaangua kicheko cha dharau kwa pamoja. Kwa akili zako za kawaida, watu kama sisi wenye akili zetu timamu tunaweza kuvamia tu mahali ambapo hapana kitu cha kutunufaisha. Sisi wajinga. Tumefuata pesa hapa, hatujaja kucheza sisi. Alijibiwa akatikisa kichwa na kushusha pumzi, kisha akamtazama mlinzi ambaye alikuwa akitetemeka kwa hofu wakati alipokuwa amenyoshewa bastora na yule jamaa mwingine, na kumbe walikuwa wapo sita. Mmoja wapo alibaki kwenye gari aina ya Toyota Noah waliokuja nalo likiwa jeusi na vioo vyeusi tinted visivyoonyesha kinachoendelea ndani ya gari. Aliyebaki ndani ya gari akawapigia honi wenzake kuasisitiza kwamba muda sio rafiki.
Wachangamshe waondoke. Yule mmoja aliyemnyoshia Brighton bastola aligeuza shingo na kumuonesha ishara aliyebaki ndani ya gari kwamba asijali. Na Brighton, askari mpelelezi aliyebobea katika mbinu za mapigano ni fighting skills, alitumia mwanya huo huo wa kuchimba nyasi chini kwa mguu na kumrushia jamaa huyo usoni. Zikamwingia machoni, akabaki anajifutafuta. Mkono wake wenye bastola ukapigwa teke ikaruka juu. Brighton akaidaka juu kwa juu na kumnyoshea yeye mwenyewe. Mwenzake alipoona akaitoa bastola kwa mlinzi na kumnyoshea Brighton. Wakanyoshana. Mlinzi naye hakuzubaa bana. Akamrukia jamaa huyo kwa nyuma na kuanguka naye chini. Brighton akamwahi na kuupiga mkono wake wenye bastola ikaruka pembeni. Akaiokota na kumpa mlinzi ambaye alinyoosha kuwaweka chini ya ulinzi jamaa wote wawili ambao walinyoosha mikono juu wakiwa wako chini. Yule mmoja ambaye alikuwa ndiye dereva ndani ya gari akiwasubiri wenzake na hana silaha yoyote, alipoona wenzake wameshadhibitiwa akarudisha gari nyuma haraka haraka na kuondoka kwa kasi. Hapendi kabisa misala ya jamaa. Kanao hawa akisha kwamba aondoke, mimi ndani zaidi. Brighton akamwambia mlinzi, sawa mkuu, achomoki mtu hapa. Mlinzi ambaye alikuwa ameachiwa bastola moja akajibu akiwa amewaweka wanaume hao chini ya ulinzi. Brighton ambaye alikuwa amebakiwa na bastola nyingine akaondoka mbio mbio kuelekea ndani zaidi, ukakichoma bastola yake kiunoni ambayo anatembea nayo muda wote. Jumla akawa nazo mbili. Akaanza kuelekea ndani kujaribu kuwadhibiti wanaume wengine watatu walioingia ndani ya makazi yao ya watawa. Weka pesa zote kwenye begi Shens type. Jamaa mmoja alimsisitiza mwanamama mtawa mhasibu wa kanisa aweke vibunda vya noti kwenye begi lao kubwa ambalo alikuwa amekuja nalo. Ndani ya ofisi ya mhasibu akimnyoshia bastola ndogo, na huku nje watawa ni masista wengine wakiwa wamekusanya pamoja mpaka watawa wa kiume pia, na fadha na wasaidizi wake wakiwa wamekalishwa chini na vijana hao wenye silaha na watu wengine wakiwemo wafanyakazi kwenye makazi hayo. Nakupa lakini usichukue tafadhali, na kuomba pesa hizi ni za ujenzi wa parokia yetu mpya, tafadhali nitadaiwa mimi jamani. Mwanamama huyo aliongea huku akiwa anatetemeka. Unasemaje mwanamke? Parokia ndo kitu gani bwana? Mtapata nyingine, weka pesa tukale bata sisi. Mmekaa hapa mnadanganya danganya tu watu na dini hapa. Ndio mdudu gani hiyo dini? Duniani hakuna dini, dini ni mpaka tukifa. Sitaki kusikia unaendelea kulialia tu hapa. Nitakufumua ubongo wako na pesa unanichelewesha bana. Alimsogezea mwanamama huyo bastola kichwani. Hapana, usiniue, nakupa pesa tafadhali, nakupa zote hizo hapo. Ni milioni 50 tu ndizo ambazo zilizotolewa leo hapa. Hizo hapo nimeshaweka zote kwenye begi. Unahakika kwamba hakuna nyingine au unanidanganya tu? Nitakuwa. Hakuna nyingine babangu, zote ndo hizo hapo. Alijibiwa vizuri sana. Jamaa huyo alijibu na kubeba begi hilo kubwa la pesa mgongoni peke yake. Kisha akatoka taratibu kwenye ofisi hiyo ya mhasibu mkuu akiwa amemtanguliza mbele mwanamama huyo, amemweka chini ya ulinzi. Akatoka naye mpaka nje na kwenda kumuunganisha na mateka wengine waliokuwa wamewekwa chini ya ulinzi, mmojawapo akiwemo mwanadada Cecilia na mjomba wake ni Faza Matayo. Brighton alijibanza akiwa na bastola mbili na kuchungulia, akaona jinsi watu walivyokuwa wamewekwa mateka kwa pamoja na vijana hao watatu waliovalia vitambaa usoni, yani kininja, wakiwa na bastola ndogo kila mmoja, huku yeye akiwa na bastola mbili mkononi. Cecilia alikuwa ni mmoja wapo wa mateka, aligeuza shingo na macho yake akigongana na Brighton ambaye alikuwa akimchukulia mwanadada huyo. Akatikisa kichwa kumtaka Brighton aondoke asijaribu kujitokeza, na ndipo jambazi mmoja wapo akamwona Cecilia akiwa anamtazama mtu. Aligeuka kutazama akamwona Brighton akiwa anachungulia. Yule pale, aliwaambia wenzake wawili, wakageuka kwa pamoja na kunyosha bastola zao kumwelekea Brighton pale alipokuwa amejibanza. Brighton aliona na majambazi hao watatu wakati alipokuwa akichungulia, na hiyo yote ni baada ya kutazama na mwanadada Cecilia, ni mtawa sister ambaye alikuwa ni miongoni mwa mateka ambao alikuwa amewekwa chini ya ulinzi. Akiwa amekaa karibu kabisa na Faza Matayo ambaye alikuwa ni mjomba wake, mwanaume wa makamo, sio mzee, ni mtu mzima tu, akiwa ni kiongozi msaidizi wa kanisa hilo kubwa lililopatikana katikati ya jiji na pia mlezi wa watawa wote wa kike kwa wa kiume. Huyu kijana kafuata nini tena? Mbona anataka kuharibu mambo tena hapa? Faza Matayo akamuuliza Cecilia kwa kunong'ona. Ngoja tuone atakachotaka kukifanya mjomba, alijibu, wakabaki wakiwa wanatizama tu kinachofuata. Tumesha kuona umejificha hapo sasa, ukitaka uhatarishe maisha ya hao watu zaidi basi endelea tu kujificha hapo, lakini ukitaka uyasalimishe basi ni bora ujitokeze wewe mwenyewe na kujisalimisha kwenye mikono yetu.
Mmoja aliongea. Brighton ambaye alikuwa amejibanza ukutani akabaki ametulia bila kujibu chochote. Akawaza maamuzi ya kufanya ili kuyasalamisha maisha ya watu hao dhidi ya majambazi hao watatu, huku wengine wawili wakiwa wamewekwa chini ya ulinzi na mlinzi getini. Tunaamua huyu hapa hapa, tunaanza naye, ukiendelea kukaidi amri yetu. Jambazi mwingine aliongea na kumvuta mwanadada Cecilia ambaye alikuwa amekaa chini na mwingine, kisha akamwekea bastora. Kwa makini na binti yangu kijana, Faza Mateo alimkaribia jambazi huyo ambaye alimwangalia na kutabasamu, kisha akaendelea kumwekea bastola kichwani mwanadada huyo, huku watawa na watu wengine wakiwa wamezidi kujawa na wasiwasi. Wote ukiwa ni mtego tu wa kumtaka Brighton aliyejificha jitokeze. Na mwanaume huyo mwenye huruma na maisha ya watu hakuwa na namna zaidi ya kutii amri na kujitokeza, hasa baada ya kumwona mwanadada ambaye alikuwa anamfuatilia muda wote, yani mtawa Sister Cecilia, akiwa amewekewa bastola kichwani na anatishiwa kuuawa. Ameshajisalimisha, hakuna haja ya kuendelea kumwekea dada bastola hapo, aliwaambia huku akiwa anaziangusha bastola zake mbili na kunyosha mikono juu. Safi sana, sogea tu huku na wewe uungane na wengine hapa, alijibiwa na Cecilia akiwa ameachiwa na kukalishwa chini. Brighton akaja akiwa ameweka mikono juu ishara ya kujisalimisha, kisha akakaa na kujiunga na mateka wengine. Na wakati huo simu mojawapo ya majambazi yao ikaita. Akatoa mfukoni na kuipokea akiwa amepigiwa na mwenzao ambaye alikuwa ameondoka na gari. Vipi? Mmefanikiwa kutoka tayari? Aliulizwa. Ya, ndo tunatoka, fungua mlango wa gari hapo kabisa, tukija tu hapo tuingie kabisa, pesa tunazo hapa. Huyu jamaa ameshamdhibiti. Mimi nipo huku mbele kabisa, amepambana na wenzetu wawili hapo, amewadhibiti. Mimi ikabidi niondoe gari. Aliwapa taarifa wakiwa hawana habari ya kilichotokea getini. Wakamtazama Brighton alipogundua kwamba kumbe wenzao wawili getini walikuwa wamekumbwa na kizaazaa. Mmoja ambaye ndiye mwenye begi la pesa na kiongozi wa msafara huo akamtaka mwenzake aende getini akatazame kinachoendelea. Akatii amri na kutoka kwenda kuchunguza. Brighton akaona mlinzi anaweza kuwa matatani pindi jamaa huyo mwenye silaha atakapoenda, huenda akawasaidia wenzake wawili wasiokuwa na silaha ambao walikuwa wamewekwa chini ya ulinzi na mlinzi huyo. Ni mimi hapa, niko hapa. Huko unapoenda hakuna chochote kile, aliongea na wote walimgeukia na mateka wote. Unasemaje wewe? Lazima tuhakiki ili tujue kwamba umewafanya nini wenzetu getini. Kiongozi wao mwenye begi la pesa alimwambia huku akiwa anamsogelea karibu na kumnyoshea bastora. Brighton akafumba macho kidogo akitazama kamba za viatu za jamaa huyo zilizokuwa zimefunguka, akapata wazo la kuzitumia kama silaha. Akazishika na kuzifunga haraka kidogo cha sekunde tu, jamaa huyo akakoki bastola kutaka kumwaga risasi. Brighton akazunguka kwa nyuma, wenzake nao wakamaki na kuja na risasi zao kutaka kumtwanga. Kiongozi wao mwenye begi alipojaribu kugeuka ili amshike Brighton, alijikuta anajikwaa kwa kamba za viatu vyake mwenyewe zilivyokuwa zimefunga pamoja na kujikuta akianguka mzima mzima kutokana na kulemewa na mzigo mkubwa wa begi la pesa mgongoni. Brighton akaweka bastola ambayo alikuwa ameiachia mkononi mwake. Wengine wawili walipojaribu kutaka kumtwanga risasi, naye akamnyoshia bastola mwenza huyo mwenye begi la pesa ambaye alikuwa amelala chini. Mkithubutu kufanya jambo lolote lile na mtwanga huyu kiongozi wenu risasi, na pesa pia mnaweza kuzikosa, aliwaonya huku akimwamrisha jamaa huyo asimame na anyoshe mikono juu, ila begi la mamilioni ya pesa aliache chini. Akafanya hivyo akiwa amesalimu amri, akapigwa begani kuonyesha ishara kwamba awaambie watu wake washushe silaha zao chini. Shusheni bastola zenu chini, aliwaambia wawili hao ambao walitazamana kabla ya kuchukua maamuzi hayo, wakionekanika kutokubaliana na maneno ya mwenzao huyo ambaye alikuwa amewekwa chini ya ulinzi tayari. Tumekuja pamoja, lakini kwa sasa hivi kila mtu anaweza akafa kivyake hapa, mmoja aliongea akitaka kukoki bastola ili ashambulie. Tulieni hapo hapo, mkisubutu kutikisika tunawatwanga za mgongo, msije mkageuka. Walisikia sauti nyuma yao, hakuwa mwingine ila alikuwa ni mlinzi ambaye alikuwa ametokea getini na bastola yake moja kuja kutoa msaada. Amewanyoshea wawili hao ambao walikuwa wamenyoshea Brighton silaha zao, na mlinzi akiwa amewanyoshea mgongoni mwao. Huyu kijana ametokea wapi tena? Anataka kuhatarisha maisha yetu wote hapa, hata sisi tusiokuwa na hatia. Angewacha tu waende na hizo pesa, kwani pesa kitu gani? Tutaomba nyingine tutapata. Faza Matayo alilalamika akiwa amekaa chini karibu kabisa na mmoja kiongozi mkuu wa watawa wa wanawake. Huenda ametumwa na Mungu kwa ajili ya kuja kutusaidia, pesa ziondoke zilizokuwa zinatakiwa kufanya kazi ya Mungu kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yake. Mwanaume huyo mtawa sister alimjibu father ambaye alimkazia macho mwanaume huyo kwa hasira kutokana na majibu yake. Imetosha. Hata chukua pesa tafadhali, tunaomba tu tuondoke twenzetu. Tumeacha pesa zenu, tumeshindwa zoezi letu. Niachie.
Aliyekuwa amekabwa na Brighton alizungumza. Una uhakika na maneno yako hayo? Brighton akamuuliza. Ndio, sikudanganyi. Ungewaambia na wenzako pia sasa. Washusheni silaha zetu tuondoke. Hakuna atakayeshinda hapa, aliwaambia. Kama kushusha silaha, hata mlinzi huyo hapa aliye nyuma yetu naye pia ashushe kwanza na ndipo sisi tutakaposhusha. Mmoja wale wengine wawili aliongea. Brighton akamnyoshea ishara mlinzi akimtaka ashushe bastola yake chini, akafanya hivyo. Mnaweza kwenda sasa, lakini atakayethubutu kuinua silaha basi tutakabiliana naye, Brighton aliwaambia huku akimwachia yule mwenzao huku naye akishusha bastola yake chini. Wale wengine wakanyosha baada ya mwenzao kuachiwa na Brighton naye akawanyoshea na mlinzi nyuma yao naye akawanyoshea. Watawa pale chini wakabaki wakiwa wamejawa na wasiwasi, wengine wakisali kwa kupiga ishara za misalaba pale, wengine wakisali rozari zao shingoni kuomba kwamba kusitokee madhara yote yale na jambo lile lipite. Wanaume watatu hawakuwa na namna zaidi ya kuanza kurudi kinyume nyume huku wakiwa wamenyosha bastola zao na Brighton na mlinzi nao wakiwa wamenyosha bastola zao. Na nje kikasikia king'ora cha gari la polisi kwa mbali kabisa likiwa linakuja kwenye makazi yao ya watawa kuja kutoa msaada. Wanaume hao majambazi wakaona ise mambo yanaweza kuwa magumu zaidi pindi askari wa jeshi la polisi watakapofika. Wakaanza kukimbia kutoka nje ya makazi yao ya watawa wakiziacha pesa walizotaka kuzipola, zaidi ya milioni 50 kwenye benki kubwa. Watawa wote wakainuka na kumshukuru Mungu na kusali tena huku wakimpigia makofi Brighton na kuanza kumshukuru kwa kitendo chake cha kuwasaidia kuokoa kiasi hicho kikubwa cha mamilioni ya pesa za ujenzi wa kanisa. Macho ya Brighton yalikuwa hapo kwa mwanadada Cecilia ambaye hakusogea kumshukuru, wakati watu wengine wakiwa wanamshukuru na kumpongeza mmoja mmoja na wengine kumkumbatia kabisa kwa kuokoa maisha yao dhidi ya majambazi hao wenye silaha. Asanteni jamani, msijali kabisa, kila kitu kipo sawa, Brighton aliwaambia watu hao pamoja na watu wengine ambao walikuwa wakimshukuru. Na wakati wa magari mawili ya jeshi la polisi yaliingia. Kumbe kuna mmoja wa watawa alikuwa ametuma ujumbe mfupi, yani SMS kisirisiri kupitia simu yake wakati wakiwa wametekwa mateka. Kila kitu kipo sawa? Kamanda muongoza askari hao aliuliza. Ya, kila kitu kipo sawa afande, Brighton akajibu. Kamanda huyo na askari wengine walimpigia saluti, yani salamu ya kiaskari ya heshima, kumaanisha kwamba mwanaume huyo alikuwa amewazidi kicheo. Watawa na watu wengine wakabaki wanamshangaa, kumbe aliyowasaidia ni askari tena mwenye cheo kikubwa, ingawa sio kikubwa. Watawa na watu wengine wakaanza kuweka mambo sawa, ikiwemo zile pesa takriban milioni 50 ambazo ziliondolewa kupelekwa benki kabisa kwa ajili ya kuweza kuhifadhiwa chini ya ulinzi wa askari wa jeshi la polisi. Zilipangwa kupelekwa kesho yake. Majambazi wakaziwahi na kutaka kuondoka nazo. Brighton akabaki anatazama tazama tu kulia na kushoto, mbele nyuma, kama anaweza kumuona mwanadada Cecilia, lakini hakumuona, alikuwa hayupo. Jamani handsome, asante sana. Ilisikika sauti, akageuka na kumwona mwanadada Cecilia yule mnene akija kumkumbatia bwana. Akatoa macho na kushindwa kumzuia mtawa, yani sister huyo ambaye alimkumbatia mzima mzima yani. Oh, usijali usijali, Brighton alijibu kwa kikosa pumzi kutokana na kubanwa na mwanadada huyo ambaye karibia amwangushe kutokana na uzito wake mkubwa uliopitiliza. Na ndipo mwanamama mtawa, yani sister mlezi wao akaja. Cecilia, hebu mwache kijana watu, alimkemea mwanadada huyo mnene ambaye alishtuka na kumwachia Brighton haraka haraka akiwa samahani mama. Alijishtukia akakaziwa macho na mlezi wa huyo kwa tabia aliyokuwa ameonyesha kumkumbatia sana kijana wa kiume. Sijui unaitwa nani rafiki yetu, maana imekuwa ni kama Mungu tu amekutumia kuweza kuokoa pesa kwa ajili ya kazi ya Mungu ya ujenzi wa kanisa. Mwanamume huyo akamuuliza. Naitwa Brighton, unaweza kuniita Brai mama. Oh, asante sana kwa msaada wako. Si mimi tu, hata mlinzi pia amefanya kazi nzuri kuna kubwa sana kwa ajili yenu. Unafikiri mimi ujasiri ningeupata wapi bila wewe kaka? Nilishawekwa mtukati pale. Pongezi kwako, mimi nimefanya tu padogo sana ese. Mlinzi aliyekuwa pembeni aliongea. Tulipanga kuwa na chakula cha pamoja leo cha kusherehekea sikukuu ya kanisa ya watawa. Sasa mambo haya yakataka kuweza kuharibu ratiba yetu, ila ashukuriwe Mungu na Maria Mtakatifu kwa kukutumia wewe kuirejesha furaha ya siku yetu. Tunakuomba tafadhali sana usiondoke, ungane nasi leo kwa ajili ya chakula cha pamoja. Tusherehekee wote sikukuu ya leo. Mwanamama huyo aliongea huku watawa wengine wakitikisa vichwa vyao kukubaliana na wazo la mama huyo mlezi wao. Asante, na majukumu mengi mengi kidogo sitaweza kabisa kuungana nanyi, lakini tuko pamoja.
Majukumu yako hayawezekani kusimama kwa angalau hata masaa machache tu kaka? Aliulizwa kutokea nyuma. Alipogeuza uso kutazama, alikutana uso kwa uso na mwanadada mrembo Cecilia akiwa ndani ya mavazi yake ya kitawa. Macho ya Brighton yalipogongana na mwanadada huyo, akashindwa kuzungumza kwa sekunde kadhaa. Hasa alipoliona tabasamu la mwanadada huyo, akajikuna tu kichwa, akajifanya kama anatafakari cha kujibu. Ah, sawa, nimekubali, tutakuwa wote kwenye chakula ambacho mlichokiandaa kwa muda mfupi tu, lakini hata kama ukitaka kulala hapa hapa kwenye makazi yetu kwa usiku wa leo, vyumba kwa ajili ya wageni vipo. Jisikie upo nyumbani. Mwanamama mlezi wa watawao alimwambia. Brighton akatabasamu huku akiwa anamtazama Cecilia kiweziwezi. Haya macho huyu kaka anamtazama Cecilia, mbona sielewelewi na mbona anamtazama sana? Cecilia mnene alijiuliza kimoyomoyo huku akiwa amekunja sura. Watawa masista wote wakarudi kwenye majukumu yao kwa ajili ya kuweza kufanya maandalizi ya chakula cha pamoja, wakiwa wenyewe wanawake tu upande wao kama ilivyokuwa kawaida ya makazi yao, na watawa wa kiume wakiwa kwa upande wa pili, lakini chakula kikiwa ni kwa ajili ya wote. Brighton akawa anaongozana na mwanamama mlezi wa watawa, yani masista hao, akizungumza mambo mengi hapa na pale, na huku akimuonesha mazingira ya kuvutia ndani ya makazi yao. Na ndipo mwanamama huyo akafuatwa na kuitwa na msaidizi wake, naye akamuita mwanadada Cecilia ili aendelee kumtembeza mgeni Brighton, amwonyeshe mazingira na kumjibu maswali yake yote alionayo kuhusu mambo ya kanisa na utawa ambayo alikuwa akitamani kuyajua. Brighton na Cecilia wakaanza kutembea pamoja bustanini, lakini hakuna aliyemsemesha mwenzake. Wote walibaki kimya, kila mmoja anatazama pembeni. Mazingira mazuri sana, yanapendeza. Brighton akaanzisha mada. Ni kweli yanapendeza. Hongera, mnajitahidi sana kuyatunza. Yap, ni hivyo hivyo tu, Cecilia alijibu kwa akiwa hamtazami mwanamume usoni. Brighton akageuka na kumtizama kwa muda mrefu wakati akiwa anatembea. Cecilia alipogeuka akamwona akiwa anamtizama sana, akaanza kucheka kwa aibu. Kwa nini umeamua kuwa mtawa Cecilia? Samahani kwa swali langu. Nini ambacho kilichopelekea mpaka ukawa mtawa? Uamuzi tu. Niliamua tu kumtumikia Mungu. Kwa nini umeniuliza? Kwa sababu au basi hebu tuachane na hayo tu. Ungeniambia tu ulichotaka kukisema. Kwa nini nikwambie? Ya, niambie tu. Ni kwa sababu wewe ni mrembo sana. Na ndio maana nimeshangaa kwa nini umeamua kuwa mtawa. Brighton akaongea kauli ambayo ilimfanya mwanadada Cecilia ageuke na kumtazama usoni huku akisimama kabisa. Wote wawili wakatazamana na sekunde kadhaa zikapita. Kupita ukimya, na ndipo Cecilia alipogeuka na kutaka kuondoka, na mbele alikutana na nyoka aina ya cobra akiwa ameinua kichwa chake na ametokea bustanini. Nyoka hui! Mwanadada huyo alipiga mayowe na kumrukia Brighton juu juu, akajikuta kama amebebwa mikononi mwa mwanaume huyo kutokana na hofu ya nyoka aliyokuwa nayo. Bwana bwana bwana. Basi bwana, upande wa pili Faza Matayo mjomba wa Cecilia alikuwa hana amani ofisini kwake. Alikuwa akitembea tembea kwa amejishika kiuno akionekana kuna jambo ambalo linamtatiza kichwani. Na muda huo simu yake ndogo ya mkononi aliyokuwa ameweka kwenye mfuko wa shati lake ikaita, akatoa na kuipokea. Hello father, nataka kuniambia nini? Aliuliza huku akiwa anaufuata mlango wa ofisi yake na kuufunga kwa ndani ili asije mtu akaingia. Kama ulivyoona, zoezi letu limeshindikana kabisa. Kwa hiyo mnataka nifanyaje sasa? Ungetupa malipo yetu tu yale nusu kama ambavyo ulivyokuwa umeahidi. Pesa mmezikosa na nilishawapa ramani nzima, nilishawapa. Pesa mnayotaka ya kazi gani sasa? Pumbavu. Hamuoni kama mngekamatwa ingelikuwa ni hatari kwangu na mngenifanya mimi nijulikane? Lakini hatujakamatwa bosi, ndo maana. Kabla jamaa hajajibu upande wa pili wa simu, Father Matayo akakata kisha akarudisha kwenye mfuko wa shati lake na kuisogelea meza yake, akaishika na kuigonga gonga mara kadhaa kwa hasira sana. Huyu kijana lazima atalipa kwa kuharibu mpango wangu wa mamilioni ya pesa. Lazima atavuna alichokipanda. Father Matayo aliapa huku akishika rozari yake shingoni na kuibusu. Yule kaka sijui yuko wapi jamani. Nimesikia leo kwamba anashinda hapa hapa tuna sisi. Ui jamani. Yaani nahisi roho inataka kunichomoka. Yaani nimejikuta nikiwa nampenda, ni handsome, mpole, mtaratibu. Alafu anapambana. Yaani nikiwa naye nitakuwa nalala usingizi mnono, maana akija mtu yoyote anataka kunizuru, anachezea za uso. Aisee ninye jamani, kuna wavulana na wanaume. Yaani najuta mie kuchagua usista, ila sio kesi. Akinikubalia basi na usista wenyewe na achana nao. Kwa shikoni shilingi ngapi? Si niliamua mwenyewe. Mwanadada Cecilia mnene aliongea mwenyewe kwa akiwa anaangazangaza macho kulia na kushoto akijaribu kumtafuta Brighton maeneo ya bustanini akiwa amewatoroka wenzake waliokuwa wanaendelea na kazi.
za kuandaa sherehe ndogo ya chakula cha pamoja cha sikukuu maalum ya kanisa ya watawa. Alipokunja kona kuelekea bustani, Cecilia akashtuka na kutoa macho aliposhuhudia kitu asichokitarajia na asichokipenda mbele yake. Alimkuta Brighton aliyekuwa akimtafuta akiwa amembeba mwanadada Cecilia mikononi. Uwe Brainyoka! Cecilia alilalamika akiwa yuko mikononi mwa mwanaume huyo. Ameshaondoka. Alikuwa na safari zake tu, lakini itabidi mumsaki kwa udi na uvumba asije kabisa kaleta madhara. Brighton alimjibu kwa kitabasamu. Ameondoka? Cecilia aligeuka na kutazama tena nyoka huyo, na kweli kabisa akakuta hayupo, ameshatoweka. Alikuwa anapita tu kutoka upande mmoja wa bustani kwenda upande mwingine, na akainua kichwa kujihami baada ya kuhisi kuna maadui, lakini akaendelea safari yake alipoona maadui hao ni binadamu, hawana madhara kwake. Ameshaondoka ndio, Brighton alimjibu. Cecilia akamgeukia na kujitazama, kumbe alikuwa mikononi mwa mwanaume huyo. Haraka haraka akashuka na kuliweka vizuri gauni lake la sare za utawa ni usista, wakiwa hawajamuona Cecilia mnene yani bonge ambaye alikuwa amesimama nyuma yao akisaga meno kwa hasira. Cecilia, wenzako hapo kule wanahangaika kuandaa chakula na wewe upo huku unafanya nini lakini saizi? Mwanamama mlezi wao Sister Mtawa Veronica aliongea akiwa amesimama nyuma ya Cecilia mnene bonge ambaye alishtuka na kugeuka nyuma. Brighton na Cecilia na wakageuka nyuma na kukuta kumbe walikuwa wanatazamwa na mtu. Hamna mama, nilikuwa nimekuja mara moja tu Haya, potea. Kasaidia na wenzako kazi huko. Alifukuzwa bana. Sawa. Cecilia mnene bonge aliondoka akiwa amekunja uso huku mwanamama Veronica akimtazama na kutikisa kichwa kumsikitikia, kisha akawatazama Brighton na Cecilia. Cecilia, abe mama, nataka nikuagize kuna vifaa ukachukue mjini mara moja. Sa dereva anaumwa, sijui kama ataweza kukupeleka. Nataka ukimbie mara moja tu na gari urudi navyo. Nitakwenda mwenyewe mama, usijali. Sio vyema, ni lazima tuongozane na mwanaume. Wao mara nyingi wanauelewa wa kutosha kabisa na hata kwenye kubeba beba vitu hivi. Nitaongozana naye mama, usijali. Brighton aliongea. Oh Brighton, wewe ni mgeni, haina haja ya kuweza kusumbuka, ungebaki tu hapa. Haina shida. Kusaidia kazi sio kusumbuka mama, alimjibu mwanamama huyo. Cecilia akamgeukia na kumtazama sana Brighton ambaye naye alimwangalia mwanadada huyo na kutabasamu. Basi sasa vitu vyenyewe nimeviandika hapa. Alimpa Brighton karatasi yenye mahitaji, lakini wakajikuta wote wawili wakipokea karatasi hiyo kwa mikono yao ambayo ilishikana na mwanamama huyo. Simu yake ya mkononi kaita, akaomba radhi kwa ishara ya mkono na kupokea, akigeuka pembeni kuongea na simu. Akawacha Brighton na Cecilia wakiwa wameshikilia karatasi hiyo kwa pamoja, huku akiwa wanatazamana usoni. Ni ya kwangu, alikuwa ananipa mimi, Brighton alimwambia kwa sauti ya chini ya kunong'ona, akavuta karatasi. Hapana, mimi ndiye niliagizwa, kwa hiyo natakiwa niweze kuishika, wewe ni msindikizaji tu hapa, Cecilia alimjibu naye akivuta. Wakajikuta wakiichana kati, na mwanamama Veronica alimaliza kuongea na mtu kwenye simu akageuka haraka haraka. Brighton na Cecilia kila mmoja wao akaficha nyuma kipande cha karatasi yake. Mwanamama huyo mlezi wa watawa asije akajua kwamba walikuwa wameichana karatasi ya mahitaji yaliyo hapa. Sasa muharakishe basi, maana vinahitajika vitu hivyo na hali ya hewa huko juu imeshaanza kubadilika, mvua inataka kuanguka eh. Sawa mama. Sawa. Walimwitikia mwanamama huyo ambaye aliwaacha na kuondoka taratibu akipiga simu tena na kuanza kuongea, ikionekanika hakuwa amemaliza kuzungumza na aliyempigia. Cecilia na Brighton waligeukiana tena na kutazamana. Unaona mpaka umechana Brai. Mimi au wewe ambaye ulikuwa unalazimisha kuichukua karatasi ndio tunachelewa bwana. Alimjibu akimpita na kutangulia. Unajua gari lenyewe liko wapi au unatangulia tu ndugu yangu? Nitalijua tu, Brighton alimjibu Cecilia na kutabasamu. Mwanadada huyo akatikisa kichwa na moja kwa moja wakaelekea kwenye gari aina ya Land Cruiser la kanisa. Brighton akawahi kwenye usukani kabla ya Cecilia ambaye alikuwa anataka aendeshe yeye. Akamwahi na kuliwasha gari, akaliondoa kwa mwendo taratibu, akalitoa kwenye makazi hayo ya watawa ya sister na kuelekea mjini, huku juu mawingu yakiwa meusi ti na manyunyu yakianza kuanguka. Mwanadada Cecilia mnene bonge akiwa na wenzake alisimama akatazama gari hilo lilipokuwa likitoka, huku akionekana amejawa na hasira kwelikweli. Vipi sasa, mbona unamtolea macho kaka wa watu kwenye gari? Umemzimikia nini? Kumbuka wewe ni sister na usha kula kiapo. Oho, mwenzake mmoja alimwambia. Haya kuhusu. Sesi alimsonya mwenzake huyo aliyekuwa ameisha kuguna tu. Gari lilitembea mita kadhaa huku kukipita ukimya kati yao. Hakuna aliyemsemesha mwenzake zaidi ya kila mmoja akiwa anamwangalia mwingine kiweziwezi kwa mahesabu.
mpaka Cecilia akajikuta akishindwa kujizuia na kuanza kucheka. Brighton akasimamisha gari pembezoni mwa barabara. Mbona umesimamisha gari Brai? Nataka kujua ni kitu gani ambacho kinachokuchekesha. Je, nina masikio ya punda au nina pua ndefu sana mithili ya ufagio wa wima? Jamani Brighton, mimi nilikuwa nacheka tu ya kwangu tu, hata sijakucheka wewe. Nimekuona umeniangalia ndo ukacheka wewe. Brai, hebu twende bwana tuna. Kabla Cecilia hajamaliza sentensi yake, kiganja cha mkono wake kikashikwa na mwanaume huyo, huku maji yakiendelea kushuka kwenye vioo vya gari kutokana na mvua ambayo ilikuwa inanyesha nje. Ceci, alimuita kwa sauti ya kunong'ona. Mwanadada huyo akautazama mkono wake uliokuwa umeshikwa na kiganja cha mkono wa mwanaume huyo. Brai, unafanya nini? Hebu niache. Nitakuacha tu endapo kama utanijibu swali moja tu. Swali gani? Kwa nini umeamua kuwa mtawa na urembo wako wote ulionao? Je, ni sababu ile tu ambayo ulikuwa umeisema au kuna nyingine? Au kuna mtu aliyekuumiza? Na je, ikitokea mtu mwingine aka okay, samahani. Nisameheni sio tena nilikuwa nataka kuzungumza nini hapa. Brighton alishusha pumzi na kuachia mkono mwanadada huyo. Akarudisha mikono yake kwenye usukani na kutaka kuendesha, na ndipo mkono wa mwanadada Cecilia ukashika mkono wake kwenye usukani. Brighton aligeuka na kumtizama tena mwanadada huyo. Niambie unachotaka kuniambia Brighton. Kuna jambo nataka kulisema lakini ukasita. Hamna Cecilia. Acha nikwambie lina faida sana kwa sababu itakuharibia tu mstari wako wa maisha. Kweli? Yep, tusawa iliyopita tuwe na. Kabla Brighton hajamaliza sentensi yake akashtukia midomo ya mwanadada mtawa Sister Cecilia ikiwa imeshafika kwenye midomo yake, akabaki ametoa macho. Brighton hakuwa na namna zaidi ya kupokea midomo ya mwanadada huyo mtawa Sister, na taratibu akaanza kunyonyana mate ya denda wakiwa ndani ya gari, huku madirishani maji yakiwa yanachuruzika kwa wingi kweli kweli kutokana na mvua kubwa ambayo ilikuwa inaendelea kunyesha nje. Vidubwana viwili maalumu vya usafishaji wa maji kwenye kioo kikubwa cha mbele ya gari, yani wiper, vikiwa havijawashwa bado, hivyo kioo hicho kikafunikwa na maji na ukungu wasiweze kabisa kuona mbele, pamoja na vioo vingine na hata watu ambao walikuwa nje. Kama angepita basi angepata tabu sana kuwaona wawili hao na kujua kinachoendelea ndani ya gari. Midomo ya Cecilia na Brighton ilikutana katikati. Mkono mtu wa kiume huyo askari mpelelezi ukiwa umeshika shingo ya mwanadada huyo, huku macho yao yakitazamana wakati wakibadilishana mate. Ulimi kwa kila mmoja ukimvuta mwenzake na kumnyonya ipasavyo, huku mkono wa Cecilia ukiwa umeshika kidevu cha Brighton. Brai. Cecilia alitoa midomo yake kwenye midomo ya mwanaume huyo na kugeukia dirishani haraka haraka, ukakijishika kichwa akiegemea kioo cha dirishani na kutazama nje. Samahani sana Cecilia, I'm sorry, alimwomba radhi. Tafadhali twende, alimjibu. Brighton akawasha gari na kurudisha barabarani taratibu. Safari ikaanza moja kwa moja kuelekea katikati ya mji kwa ajili ya kununua vifaa alivyokuwa ameagizwa. Safari kila mmoja akabaki kimya akiwa busy na mambo yake. Hakuna aliyethubutu kumsemesha mwenzake. Walifika mpaka mjini na kushuka kwenye gari, wakaingia kwenye duka moja kubwa la vifaa vya ujenzi na kuanza kununua vifaa walivyokuwa wameagizwa. Na pembezoni mwa duka hilo la ujenzi kulikuwa kuna mgahawa wa chakula ni restaurant, ambapo kulikuwa kuna wateja wa kila chakula, akiwemo mwanadada Rihanna ambaye alikuwa amevaa suruali yake ya jeans na shati na blouse juu, akipata mlo huku akitazama taarifa ya habari kwenye televisheni kubwa ambayo ilikuwa imepachikwa juu. Habari zilizotufikia hivi punde ni kuwa mabilioni ya pesa yaliyodaiwa kupotea hapo awali yaliyotolewa kama msaada kutoka Umoja wa Ulaya kwa Wizara ya Ustawi wa Jamii, Wanawake na Watoto chini ya waziri wake Mheshimiwa Bi Felista yamerejeshwa kwenye akaunti ya wizara, ingawa hapo awali hayakujulikana yalikwenda wapi. Ingawa kunasemekana kuna harufu ya ufisadi ambayo ilikuwa inanukia kwenye wizara hiyo. Na leo Mheshimiwa Rais atakutana na baraza la mawaziri katika kikao cha dharura ambacho moja ya ajenda zitakazojadiliwa ni kuhusu sakata hilo la mabilioni hayo ya pesa kutoweka katika akaunti ya wizara katika mazingira ya kutatanisha na pia kurejea bila hata kujulikana yalipotelea wapi. Mwandishi wa habari ambaye alikuwa akisoma taarifa ya habari kwenye television aliongea huku mwanadada Rihanna akiwa anamalizia juisi ya matunda kwenye glasi. Akaisha taratibu na kumuita mhudumu wa kiume, yani waiter, kwa ajili ya kuweza kufanya malipo. Akaja na kupokea pesa yake. Akataka kutafuta chenji lakini akazuiwa kwa ishara na kutakiwa kubaki na chenji. Mhudumu akashukuru akipigia mahesabu chenji hiyo asiifikishe kwa meneja wa mgahawa.
Madam mrembo Rihanna aliinuka na mkobani handbag yake ndogo begani, akiwa amevaa viatu vyenye visigino virefu na vyembamba, yani high heels, wa lugha ya mtaani maarufu kwa jina la mchichumio, na kuanza kutoka taratibu kwenye mgahawa huo. Mita chache kutoka ulipo mgahawa huo ilisimama pikipiki ambayo ilikuwa imewabeba vijana watatu, mtindo ujulikanao kama mshikaki, wezi na wapolaji wanaotumia usafiri huo kwa ajili ya kupora pesa, mikoba, simu za watu, hasa watembea kwa miguu na hata wenye magari. Alimaarufu kwa jina la nyakua nyakua kutokana na staili yao ya uporaji. Oya mwanangu, chekeni peskari ile pale. Yaani kwenye mkoba ule akukosi iPhone macho matatu na kibunda. Mmoja aliyekaa nyuma kabisa aliwapa taarifa wenzake na kuonesha kwa kidole. Wakamwona mwanadada Rihanna ambaye alikuwa ametoka kwenye mgahawa kula akitembea na handbag, yani mkoba wake begani. Safi sana wewe jamaa, una macho, ngoja basi tuliamsha hapa. Oya, mimi naenda kumpitia yule na pikipiki, nyie msizingue. Kuweni na timing, tunampitia kama mwewe aisee, tunaondoka na mkoba sawa. Dereva wa pikipiki hiyo aliwaambia wenzake, sawa, tuko vizuri. Walimwitikia kwa pamoja, huku wawili hao waliokuwa wamekaa nyuma wakitoa visu vyao vidogo vya kufungua na kufunga, kisha dereva akawasha pikipiki kwa mbwembwe kweli kweli na kuiondoa kwa kasi ili kumfuata mwanadada huyo wampore mkoba wake huo kama walivyokuwa wamepanga. Rihanna akiwa na habari, hana hili wala lile, anatembea tu kwa miguu huku akiwa amevaa nyaya za masikioni za simu, yani earphones, anasikiliza mziki kutoka kwenye simu yake ambayo ilikuwa iko ndani ya mkoba. Akashangaa ghafla mkoba wake unapitiwa. Kikiwa ni kitendo cha sekunde tu akajikuta hana mkoba, ameshatwaliwa na vijana hao watatu waliokuwa kwenye pikipiki moja ambao waliondoka nao wakimpita kwa kasi kweli kweli. Akabaki amesimama yuangalia tu kwa mshangao. Na alipotokea tukio ni karibu kabisa na duka la ujenzi, alikuwemo askari mpelelezi Brighton na mwanadada mtaa wa Sister Cecilia, kukiwa na mlango mkubwa wa kioo. Brighton akaona tukio hilo la mwanadada kuporwa mkoba, yani handbag, na vijana wezi wa mjini watumia pikipiki. Cecilia, endelea na kuja. Unaenda wapi Brai? Kuna majukumu kidogo hapa nahitaji kuyafanya. Brighton alimjibu na kutoka haraka haraka ndani ya duka hilo kubwa la ujenzi, akimwacha Cecilia akiwa amejishika kiuno akiwa anashangaa tu. Rihanna baada ya kuporwa mkoba alianza kukimbia akiwa na viatu virefu kwa tabu sana, akijaribu kuwafuata vijana hao waliokuwa wamemwibia. Brighton alipotoka tu akamkuta mwanadada huyo akiwa anakimbia, akamuita, lakini Rihanna hakumsikiliza. Huku wapita njia wakitazama tukio hilo, mwanadada huyo akaingia kwenye kona moja hivi ya uchochoro mmoja hivi, na viatu vyake vyenye visigino virefu na vyembamba vikabadilika, visigino vikapungua na matairi yakachomoka kwa chini. Aise, alitoka kwa kasi na kuanza kuteleza kupitia mtaa mwingine wa pili, kuwazungukia denge vijana hao waliokuwa wamempora mkoba ni handbag. Brighton aliyekuwa nyuma nyuma akiendelea kukimbia kujaribu kumtafuta mwanadada huyo, lakini hakumuona tena. Alishapotea kwenye upeo wa macho yake, ikabidi arejee dukani alipokuwa ametoka. Woi, aisee, hatimaye kazi imeenda kama inavyotakiwa aisee. Mmoja wa vijana hao aliyekuwa amekaa katikati akishangilia wakiwa kwenye pikipiki, na ghafla mwenzao anayeendesha kafunga breki ghafla. Alimanusura pikipiki ianguke na wote walitoa macho, walishtuka kumwona mwanadada huyu akiwa amesimama mbele yao. Sihitaji shida na ninyi, nipeni tu mkoba wangu. Alionyesha mkono, badala yake wakageuza pikipiki na kuanza kuondoka kupitia njia nyingine. Mwanadada huyo akaanza kuwafukuza kwa kuteleza kwa viatu vyake vya matairi barabarani, na akaiwahi pikipiki yao na kushika kwa nyuma akateleza nayo. Waligeuka nyuma akitoa macho kumshangaa mwanadada huyo mrembo, lakini anavyocheza michezo ya hatari barabarani. Mmoja aliyekuwa amekaa nyuma alitoa kisu chake kidogo na kutaka kumkata Rihanna. Mkono wake ukadakwa juu kwa juu na akavutwa kutoka kwenye pikipiki na kubwagwa chini barabarani. Wakabaki wawili huku pikipiki ikiwa bado ipo kwenye mwendo, yule mwenzao akigaragara barabarani huku akigulia maumivu ya mgongo. Wapita njia na watu wenye magari wakabaki wakiwa wanashangaa ujasiri mkubwa wa mwanadada huyo ambaye alivalia kofia kichwani aina ya kapelo aliyoishusha usoni kidogo asionekane uso wake kirahisi. Akiwa ameshikilia pikipiki hiyo anaenda nayo sambamba, mwishowe akaiumbisha na kuwafanya jamaa wawili waanguke nayo kama mzigo na kusereleka nayo chini. Kisha naye akafunga breki kwa viatu vyake vya matairi akasimama mbele yao wakati wakiugulia maumivu baada ya kuchubuka hasa maeneo ya miguuni walipoanguka na pikipiki yao Akanyosha mkono akiomba mkoba wake bila kuzungumza neno tena. Bwana bwana. Mambo yanaenda hivyo msikilizaji, na hapo tunafunga breki katika sehemu ya pili ya simulizi ya Hamu inaitwa Desire. Yani simulizi inaitwa Hamu na inakupa hamu ya kuendelea kusikiliza. Haya bana. Chupuchupu kidogo Brighton akutane mwanadada Kipanga, hapa namuongelea Lian. Je, watakutana tena? Wapo katika simulizi yetu ya Desire. Mchungaji sio mchungaji, naongelea padri, naongelea father. Alikuwa amecheza mchongo wa ile pesa ndefu, lakini mchongo ukaenda kombo na mwisho wa siku Brighton kaingilia katikati na kutia kitumbua mchanga. Father kaapa kwamba Brighton lazima alipie kumpotezea pesa. Lakini Brighton kaalikwa kwenye sherehe siku ya masista na tayari kashamchapa mate dada wa watu. Jamani jamani, Brighton mbaya. Tukutane katika sehemu ya tatu msikilizaji ya simulizi Hamu Desire iliyotungwa na mtaalamu Elia Gweja na kusimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Tutakuwa na mengi ya kuyajua katika sehemu ya tatu. Ndani ya SMX App naipata mpaka mwisho sasa hivi. Mwisho ni sehemu ya 10, haina msimu wa pili. Hivyo usiendelee kusubiri, nenda ndani ya SMX App ipate mpaka mwisho kuanzia sehemu ya 3, 4, 5, 6 mpaka mwisho. Haina kusubiri. Simulizi ya mapenzi tamu kweli kweli, ndio maana nakwambia usichoke kuisubiri, ipate mara moja mpaka mwisho. Burudani itaendelea katika sehemu ya tatu.